Maandiko yanasema na Tera akaanza safari,
The Bible said then Terah started the journey,
akafika Harana akakwama.
reached Haran and stopped it there.
Mungu akaongea na Abrahamu, toka hapa nikupeleke nchi nyingine.
And God spoke to Abraham, leave this place that I may take you to another nation.
Alipofika Kanani, the Bible says the Canaanites were in the land.
When he reached in Canaan, Biblia inasema kwamba Wakanani walikuwa kwenye hiyo nchi.
The Perizzites, the Hivites, the Hittites.
Waperusi, Wayebusi walikuwa kwenye hiyo nchi.
Lakini Abrahamu hakuabudu na wao.
But Abraham never worshipped their God.
Alijenga madhabahu yake yeye mwenyewe.
He raised his altar for himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitambo ifike Jumapili, madhabahu ya kwenu ya miaka 2000 ivunjike kwa siku moja.
Before it reaches on Sunday, you are 2,000 years out of your home to break in one day.
You need to be free.
Unahitaji kuwekwa huru.
Tangu lini utajenga wewe?
Since when will you build by yourself?
Hata ukisikia naongea hivyo, nchi yangu itajijenga lini?
Even when you hear me talking like that, when will my nation build herself?
Na wajukuu wangu wataishi kwa nchi gani?
And where will my grandchildren live? In which country?
Wewe utajenga lini wewe?
When will you build yourself?
Utaolewa lini?
When will you get married?
Wokovu namba ngapi?
You are number one in salvation.
Kanisani unarauka namba ngapi?
In church, you go very early in the morning, you are number one.
Urembo namba ngapi?
In beauty, you are number one.
Nywele unazo namba ngapi?
You have the good hair, you are number one in the very good hair.
Pia talaka uko nayo namba ngapi?
Also, divorce in you is number one.
Umasikini namba ngapi?
You are poverty poor, number one.
Ukilala unaota ng'ombe zingine zinakufukuza.
When you
Hawa ng'ombe ni akina nani? Si wang'olewe na madhabahu yao.
sleep, you dream other cows chasing you. Who are these cows? Why can't they be uprooted with their altars?
Let me ask you.
Wacha nikuulize hili swali.
Yule mama kutoka ya Uganda,
That woman from Uganda,
si aliambiwa yeye ako na fibroids?
didn't she be told that she is having up fibroids?
Si amejaribu kuzaa imeshindikana mpaka afikishe 43 hazai.
She tried to give birth, but it was impossible. And then she reached for 3 years old. She's not giving birth to the child.
Alafu anasikia kuna madhabahu Mombasa, anasema nitajiconnect na hapa na nitavunja hiyo madhabahu na sacrifice number 7 nikiwa hapa.
And then she said there is an altar in Mombasa. Says I will connect to that altar from here. And I will destroy that altar number 7 while I'm here.
Alafu anashika mimba mpaka madaktari wanamwambia usitembee.
And then she conceives. Now the altar tells them, don't walk.
Pastor, nyamaza, nitahubiri kwa Kiswahili. Yule ambaye atasikia asikie, asiyesikia asisikie. Amen. Si huko kwao kuna makanisa? Si kuna madhabahu? Na huwa anasema madhabahu hazifanani na hazitoshani nguvu. Kama ya kwenu ni madhabahu jeuri, iko madhabahu ya Yesu ni jeuri kuliko hiyo. Hii kanisa iko na capacity ya 45,000 people. Haingeweza kujengwa Kenya kama haijavunja madhabahu ya shetani ya kuzuia makanisa kujengwa. Hii kanisa iko na land hapa hapa tu close to 400. Hapa tu haingeweza kujengwa hapa na hiyo land ya karibu 400 ikiwa haijavunja uchawi wa Mijikenda kwetu, ya Kauma kwetu, ya Chonyi kwetu. Sasa hiyo ya kwenu kuanzia Wednesday to Sunday, wachawi wasipohama watakufa na madhabahu yao. Ikiwa wewe ni Gideoni, usiache madhabahu ya babako kukaa hapo ikiwa inakutesa. Kuna Gideoni hapa, kuna Joshua hapa, kuna Gideoni hapa. Nipeperushie hiyo bendera nisikie, nipeperushie hiyo bendera. Amen. Gideoni, wewe ni shujaa. Shida ni babako na madhabahu yake. Kama baba atakubali ivunjwe sawa, Akikataa bado itavunjwa tu. Tutaivunja usiku hata mchana, lakini madhabahu ivunjwe. Mtu ananielewa? Nataka kuishi mimi, na ninaamini unataka kuishi. Haukuzaliwa nusu na hukuambiwa kuna madhabahu ya babako. Hata kama ni madhabahu ya kisiasa Kenya, itang'olewa yote. Amen. Wazazi wetu hawakutuambia wako na madhabahu mengine, na hatukuhusishwa. Huwezi kunizaa kwenye madhabahu ya umwagikaji wa damu na mtoto wangu pia akufe. Hapana. Itang'olewa asubuhi, itang'olewa mchana, itang'olewa usiku, itang'olewa jioni. Shout hallelujah! Yaani kumbe Gideoni ni mtu na anajiona ni bure, kumbe ni madhabahu fulani. Nani alijenga madhabahu ya ulevi Central? Huyo mtu atafute mahali pa kupeleka pombe yake. Atafute mahali pa kupeleka pombe. Itang'olewa Jumapili tarehe 7. And that day will be very prophetic. Sababu itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7. Amen. Amen. Hallelujah. Mtu ananielewa? 2 plus 2 equals to what? 4 plus 4 equals to what? 8. New beginning. Tarehe 7 mwezi wa 7. Rest, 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 rest. Naomba ukae. We are young but not fools. We are preachers but we don't follow tradition. We follow the Holy Spirit. Amen. Hatutafanya ibada ambayo haitusaidii. Yesu anayekausha kansa atavunja hayo madhabahu yote. Yesu anayeondoa utasa avunje madhabahu yote. Sasa huyu amefuta hii kitu kwa nini? Futa yote, niandike yote. It will be a day of rest. Every altar will come down. Every altar will be destroyed. Tutakuja hapa na bendera ya nchi yetu. Kutoka Central, Rift Valley, Nyanza, Western, Nairobi, Central, Eastern, Northeastern, Coast Region.
Kila madhabahu iporomoshe. Wale watakao kuja na watoto wao watakuja na watoto wao. Wale watakao kuja na familia yao watakuja na familia yao. Hata ukipata pembe ya babu yako ibebe ilete. Ukipata nyungu ya babu ibebe. Kila madhabahu inaporomoka tarehe hiyo. Naomba ukae. I wish kungekuwa na ubatizo ningeendelea zaidi. Nani anaenda kubatizwa? Mungu saidia mimi. Nani anaenda kubatizwa seriously? Mungu saidia mimi. Nikiwa nakubatiza siku hii, yeyote atakayeinuka na madhabahu yake juu yako akufe kifo cha uchungu zaidi. We are not going to run away like our fathers. We are going to confront the altars of Baal, altars of poverty, altars of divorce, altars of rejection, altars of joblessness, altars of drunkenness, altars of alcoholism, altars of premature death. Zibomolewe zote. Hatutafanya ibada ya uongo. Mungu wetu anaona na ako na mikono na anagusa na anatenda. I told you, if we don't do it, nobody will do it for us. We cannot fight with stones. We can fight with the prayers and the blood of Jesus. We cannot use guns. We are going to use our lips and pray and pray and pray. The Lord will do it. Mtoto wangu ataoa nani kama mimi ndoa yangu ilikuwa na shida? Mamangu alikuwa na shida ya tumbo, Pastor Sara alikuwa na shida ya tumbo, tena mtoto wangu pia arithi shida ya tumbo. Hiyo madhabahu itabomolewa hata kama mwenyewe ameamuka. Hata kama alikufa, afufuke usiku, aje kwa ndoto, ule moto utabomoa hiyo madhabahu. Hawezi zuia, hawezi zuia, hawezi zuia, hawezi. Hii haihusu kabila. Hata kama kwenu ulikozaliwa kuna madhabahu nyingine inatumia mto, hiyo madhabahu itaporomoshwa ndani ya maji, ndani ya maji, ndani ya maji, ndani ya maji. Say yes! Naomba ukae. I was born spiritually. Then I got anointed. When I began to preach, they told me, Ezekiel, toe the line. Toe the line. Follow traditions. Which tradition? Nimeenda kanisani nakuta watu wanakufa tu kanisani. Bwana, dunia sio kwetu. Kwani tuende tuishi wapi kama dunia sio kwetu? Tulikuja kufanya nini hapa? Kwani Mungu alikuwa na wazimu akatuleta hapa akatuweka ndani ya tumbo ya mama tukazaliwa? Si tungezaliwa mbinguni kama dunia sio kwetu? Wapendwa, musiishi ni kama huku ni kwetu. Mungu alipokuumba alikuleta wapi? Alikuweka mbinguni. Na akasema tawala, na akakupa miaka mingi. Kwa sababu ya dhambi ya waliotutangulia tunakufa mapema. Sasa Tukufe na magonjwa tena tukufe na risasi. Hiyo madhabahu itang'olewa yote. Amen. Mtu ananielewa? Hautakunywa pombe kwa sababu kwenu kuna ulevi. Aliyeweka agano ya mitungi, hiyo mitungi itapasuliwa kichwani mwake. Say yes! Kwani nani anazaa mtoto na chupa kwa mdomo wake? Tuko hapa Coast, vijana wanachukua panga wanakata vichwa vya wazazi wao sababu ya uchawi ambao haijawahi vunja madhabahu yake. Tuko hapa, kila madhabahu jeuri iamuke mapema, itakutana na damu ya Yesu jeuri. Na ikiwezekana hiyo Jumapili na tuwe na meza ya Bwana pia. Mimi nimekuwa kijana sasa hivi ni mtu mzima, ninaenda kuzeeka, naachia nani? Na naacha nini? Huyu mtoto nitamjibu nini? Ananiita baba, nitamjibu nini? Ezekiel, injili unahubiri haiwezi kutusaidia. Kwani unahubiri nini? Unaenda huko mataifa, haiwezi kutusaidia. Huyu Yesu wako kwani amekuwa kipofu? Kama Yesu ni Bwana, kama Yesu ni Bwana, kila mwenye madhabahu ahame mapema, sababu madhabahu yake itaporomoshwa, itang'olewa. Kila madhabahu itapigwa, kila madhabahu itang'olewa, kila madhabahu iporomoshwe. Amen. Mtoto wako utamzaa na ataishi na atasoma na atajenga na ataolewa na ataoa na atakutunza. Haleluya. Sisi wengine tusingefanya uamuzi, hatungelikuwa hapa. Hatungelikuwa hapa. Unaanzisha makanisa mara tatu yanaanguka. Kwani Biblia imeandikwa upside down ama imeandikwa inside out? Si unasoma ile ile Biblia moja na haiendi. Na kuna wachungaji ambao pia wanateseka hivyo. Si tukutane tarehe 7. Hatutakuwa na sabasaba ya barabarani, tutakuwa na sabasaba ya maombi. Amen. Wewe usipoomba utamwambia mwanao nini? These young people, somebody asked, Pastor Ezekiel cannot say anything. What will you tell her? Unamwacha kwa the same mess mahali ulipata. What will you tell her? Na yule ako na uniform utamwambia nini? Utamwambia hii hivyo ndivyo tulivyo. The same voice ambayo iliongea na Gideoni inatuongelesha. It is possible. It is possible. Hata kama babako alienda kwa mganga, it is possible. Hata kama babu yako alikuwa mchawi, itang'olewa. Hata kama mamako aliolewa na urogi, oh! Kizazi chetu kitaanzia sasa kuendelea. Hiyo nyingine ya leo kurudi nyuma itakuwa na historia yake. Na sisi pia tutengeneze Yesu na yetu na Yesu Kristo. Listen to me. Siku moja nilimwambia Yesu, dunia hii nikiacha jinsi nilivyoipata, hakukuwa na haja ya kuzaliwa.
Mimi sikuja kuongeza idadi ya watu wa kuzaliwa. Heri mbuzi auzwe watoto wasome. Heri ng'ombe ikamuliwe watu wakunywe maziwa, kuliko mwanadamu aliyezaliwa na kusomeshwa na hana chochote. Hebu kumbuka yule mama mwalimu ana retire next year na hana nyumba. Na kumbuka yule mzee ana retire, ameretire leo, mwalimu wa secondary na hana nyumba. Ukipip kwa ukuta wa nyumba yake unaona mpaka barabara, sababu ni nyumba ya udongo. Na alipopata kazi akasema, good morning class. You know, he was a very young man. Give me the board. Kwani nimepeleka wapi? Mimi nafanya kazi na kina nani hao? Wanafuta wanapeleka kule. Wacheni kucheka, mweke hapa alafu mtoke. Tutakutana na nyinyi tarehe 7 nyinyi. Kama mko na madhabahu yenu tutaivunja siku hiyo. Tokeni hapa. Yaani mtu ni mwalimu, ako na kizungu kama yote. Good morning class. How are you? I am Mr. John Mafula from University of Nairobi. I want to teach you agriculture. Agriculture. Utafikiria sasa huyu ndio mwalimu wa leo. Kumbe ako na ile madhabahu ya babake. Badala ya kuandika agriculture angewaambia I want to teach you poverty. Because this man is earning salary but he is spiritually poor. Na alipofundisha for 3 years, the man was young, he was 27 now. Akakutana na msichana ambaye jana alikuwa sijui kama wako hapa. Akamwambia, how are you baby? I'm the latest graduate from the University of Nairobi. Msichana naye aliposikia akasema, Mungu yuko. Mungu yuko. Mungu ni nani? Amekuja. Mamake akamwambia, jamani usiende huko. Akamwambia, mama, ege. Anaenda kweli. Alichukua polythene na akaenda na nguo mbili ndani. Ashaolewa. Kijana ametoka University of what? Sasa wakaanza kuishi. Wakazaa watoto. Miaka inasonga. Hakuna nyumba inajengwa, hakuna mashamba ya maana, hakuna kitu. Kumbe hata baba yao aliishi hayo maisha. Yeye amepelekwa shuleni lakini hakung'olewa ile madhabahu. Na malaika anamwambia Gideoni, you are not a fool, you are a mighty man. The problem is your daddy's altar. The problem is your daddy's altar. Altars that were raised before you were born. But Gideon, listen to me. I give you power and authority. Destroy! Destroy! Hallelujah! Salimia watu saba, mwambie tarehe 7 mwezi wa 7 2024 nitakuwa hapa mapema. Umepata watu 7, tafuta wengine 7, mwambie tarehe 7 tarehe 7 mwezi wa 7 madhabahu ya baba yangu inaporomoshwa. Tarehe 7 mwezi wa 7 utasa bye bye. Tarehe 7 mwezi wa 7 laana bye bye. Tarehe 7 mwezi wa 7 mauti ya mapema bye bye. Shout yes!
Tukae. Ukiona baba yangu mwambie tarehe 7 tutajuana kiroho. Tutajuana kiroho. Tutajuana kiroho. Say yes! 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 Keti. Kama watu wananunua magari, tutanunua sawa. Kama wanajenga, tutajenga sawa. Kama wanazaa, tutazaa sawa. Tukae. Tukae. Mtoto wangu hatalia nikiona na macho. Kilio nilicholia mtoto wangu hatalia. Risasi iliyonipiga mtoto wangu hatapigwa. Machozi niliyolia sita hatalia tena. Chuki katikati yetu hawatachukiana tena. Say yes, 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 yes. Hallelujah. Tukae. Hii nchi inapelekwa kwenye garage nyingine. Hatutaiweka kwenye ile garage ya juzi. Tumepata mechanic mwingine. I tell you the truth, young, young, young people are not fools. They know Jesus. They know what prayer is. They know Jesus. They know the power of prayer. They know Jesus. They can change it by prayer. They can change it by prayer. Ask anything in my name. Ask anything in my name. Naomba ukae. Mungu akamwambia Yeremia, usiniambie wewe ni kijana mdogo. Funga huo mdomo. I'm sending you. Jeremiah, usiniambie you are a young girl, a young man. I'm sending you. I will put the fire in your mouth. Hiyo tarehe 7, moto wa maombi ya ukombozi. Young and old alike. Shout Jesus! Naomba uketi kwanza niongee. Mtu asiniambie I am not a bishop so I cannot pray. God will listen to you. Amen. We respect our spiritual fathers. But I'm sorry, we are not bishops. We are not reverends. We don't qualify. But we are Gideons. Mtanielewa? I'm very sorry. We honor and respect our dear spiritual parents. But we are not apostles. We don't qualify to be half apostles. We were born yesterday. We don't have those clothes. Yes, hata hii yangu inakaa ni kama ni Muislamu, ni kama Mkristo. God knows. Amen. Nobody knows whether this one is for apostle or doctor. We are not prophets, yes. But an angel has spoken.
My son, we are not reverends. We are not apostles. Hapana. We are not doctors. We are not archbishops. But we know the Lord of Israel. We know, we know, we know our history. We know, we know. Shout hallelujah. Mbuzi haambiwi yeye ni mbuzi, anajua akizaliwa. Nobody here qualifies to be called a prophet. Nobody. Our fathers are prophets. Yes. They are doctors. Yes. They are apostles. Yes. They are reverends. Yes. They are senior bishops. Yes. But we are none of the above. But the Lord has spoken to Gideon, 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 Gideon. Amuka uvunje hiyo madhabahu. Amuka uvunje. Amuka uvunje. Shout hallelujah. We are not going to gather here on 7/7 as prophets. We don't qualify. We just gather here as Moses. Watu waliozaliwa wakatupwa ndani ya mto, wanatafuta their destiny. Hajui mama ni nani, maana mama alipomzaa akachoka na yeye akamtupa. Wengine wako hapa walizaliwa nje ya ndoa, hajui baba ni nani. But we know Jesus. Amen. We don't qualify those big names, and we give all honor and respect to our spiritual fathers. While they really trained us. But hatuna madevu, but God has spoken. Amen. Moses, anoint Joshua, that young man. I expect young men here and young women. I expect them here. I expect them here. I expect them here. Shout yes, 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 yes. Hallelujah. Let me tell you something. Eli is a prophet. Lakini mwanamke tasa amezaa mtoto mwingine ako hapo ndani ya hekalu. A rejected woman, barren, has offered a sacrifice. Naamini kuzaliwa kwetu, wazazi wetu pia wametupa ruhusa tuende mbele za Mungu vile tulivyo. Eli is a prophet, but we don't know what has gone wrong with Eli. We don't know why our altar does not work. You ask Eli, the man cannot see. Na ameweka watoto wake madhabahuni, nothing happens. Eli, mbona hana azai? Nothing. The Bible says it was very rare to see miracles on that altar. Then God came. Samuel, Samuel, Samuel. Our God has come. We are going to take this country to Jesus. To Jesus. To Jesus. Samuel! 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 Hata kama hatujui sauti ya Mungu inakaaje, Atatuitaita mpaka tujue. Atatuita. Are there young people here? Do we have young people here? Shout yes! This very month I was in Israel. I met Pastor Benny Hinn. He asked me, are you Ezekiel? Told him yes. You? Yes. Are you the man? Yes. But you are too young. Kila madhabahu jeuri itaporomoshwa. Madhabahu kichwa ngumu itaporomoshwa. Madhabahu laana itaporomoshwa. Madhabahu ya umwagikaji wa damu, madhabahu ya ulevi, kutolewa, ulevi, uasherati. Shout hallelujah. That's what he asked me before he hugged me. Are you Ezekiel? But you are so young. Akiniita, akiniita, akiniita. Natamani tarehe 7 nione bendera ya nchi yangu, bendera ya Kenya. Amen. Amen. Ikiwezekana hiyo siku nitachapisha bendera ya Kenya, zitawekwa kuanzia kwa gate mpaka pale. Hakuna bendera nyingine. Hii compound itakuwa imejaa bendera ya nchi moja tu. Tuikamate, tuikabidhi kwa Yesu Kristo. Listen to me. Listen to me, young people. Please, listen to me, young people. I'm not old. And I'm not very young, but I'm not old. Listen to me. Jeremiah hakuwa mzee. Yohana hakuwa mzee. Yesu hakuwa mzee. Na Yesu hakuwa Dr. Jesus. You don't need those titles. You need power. Samuel was still a baby boy. He became a prophet. The Bible says not even one word from the mouth of Samuel fell to the ground without a sign. Umenisikia mwanangu? Hauhitaji qualification, sio nywele nyeupe wala ndoa. Paulo hakuwa na mke. Madhabahu mnaachia nani nyinyi vijana? Madhabahu mnaachia nani? Yesu mmeachia nani? Nani atasema I stand up for Jesus?
Madhabahu mnaachia nani? Kama ninaitwa devil worshiper kwa ajili ya Yesu Kristo, situwe madevil wengi. Ikiwa hii miujiza ya Yesu inaitwa inanifanya niitwe devil worship, sinipate vijana wengi. Nobody will ever call you useless. Nobody. I see thousands of Gideons here. I see thousands of Gideons here. The Bible says, and your young ones will see visions, and old people will dream. We don't dream. We see visions. Salimia watu watano, mwambie usinikasirikie. I'm very young, but I can see. I have vision. I have a vision about my country. I'm very young, but I'm not a fool. I see vision. I see vision. I see visions. I see visions. I see visions. I see vision. I'm a young man, but I'm not a fool. I see visions. Shout hallelujah. You are young men and women will see visions, but they all will be sleeping and dreaming. Siku ya tarehe 7 natamani nione wajeuri wa Yesu tukiingia. Say yes! Unalala kuchelewa na unaamuka mapema. Why? Young. Mwangalie mwenzako na jicho moja, mwambie I'm very young man. Hallelujah. Naomba ukae. Amen. Amen. Mwangalie mwenzako mwambie usinionee wivu, hii si urembo, hii ni umri. I'm young. Mwambie hii si urembo, ni umri. I'm very young. Mwambie sina miwani na ninakuona vizuri. Amen. Mwambie usinione kijana, nimeenda shule, nimesoma, nimesoma Biblia, nimesoma neno, nimesoma Biblia. Shout hallelujah. Amen. Akifikiria umezeeka, mwambie naweza nikainama, nikainuka, nikabeni. Hallelujah. Mshike mkono mwambie nalala kuchelewa na amuka mapema. Nitakuamusha tarehe 7 na uganga wako na matiba. Oh! Naomba tukae. Mwambie hii nywele sio wig, ni yangu, am yangu. Alafu mwambie miwani ni madoido tu kwa raha zangu. I'm very young, I can see you. Alafu mwambie na usionee wivu hii nywele, ni wakati wangu, am young. Am Say yes!
Yes! Mwambie you don't need a microscope to read the Bible. Mwambie you don't need a teacher, you need the Holy Spirit. Unamwongelesha huyo mtu? Mwambie the Holy Spirit is not in your church. The Holy Spirit comes from God.